Hii ni UhondoTV. Hivi sasa taifa la Tanzania lipo katika maadhimisho ya kuenzi kumbukizi ya kifo cha mwasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa la Tanzania, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa kwanza wa Tanganyika na mkombozi wa taifa la Tanzania pamoja na mataifa mengine barani Afrika. 14 Oktoba kila mwaka taifa la Tanzania huwa linaingia katika kukumbuka siku ambayo aliweza kututoka duniani mwasisi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikupe jambo kidogo kuhusiana na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na jambo hili limeandaliwa na Happy Kilet na mimi ninayekusomea hapa naitwa Emmanuel Chazi. Mwanzoni mwa miaka ya 1970 wakati wa uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye sasa anatimiza miaka 22 tangu kufariki dunia. 14 Oktoba ya kila mwaka wa Tanzania wanaadhimisha kifo cha rais huyo wa kwanza aliongoza nchi kwa miaka 24 kisha akang'atuka kwa hiari yake mwenyewe kupisha wengine kuendesha nchi. Watanzania hukumbuka mengi ambayo kiongozi huyo aliwafanyia na kulifanyia taifa hili katika nyanja mbalimbali, kuanzia kuwaunganisha Watanzania ambao kwa sasa wanaishi kama ndugu wakitumia lugha moja ya Kiswahili. Ikumbukwe kabla ya uhuru kulikuwa na matabaka ya rangi, walionacho na wasionacho, ambayo aliyafutilia mbali na kuwaunganisha Watanzania na kuwa wamoja bila kubaguana kwa rangi wala kabila. Itakumbukwa wakoloni wa Kijerumani na Kiingereza walitawala Tanzania karibu miaka 100, Waingereza miaka 40 na kwa upande wa utawala wa Kijerumani miaka 30. Wakati wa kukumbuka maisha ya Nyerere, Watanzania wana uhakika kuwa uongozi wake alifanya mambo mengi na makubwa katika nyanja nyingi kuliko kazi zilizofanywa miaka 70 ya ukoloni. Amani na utulivu huwa vinatajwa kuwa na umuhimu katika maendeleo ya nchi, kwa kuwa bila kuwepo vigumu watu kufanya kazi za uzalishaji mali au biashara. Kwa mantiki hiyo, amani na utulivu ni vya muhimu. Pande zote za Afrika na Ulaya, sifa zake zilifana baada ya rais wa kwanza wa Tanzania Tanganyika na Zanzibar. Baadaye alienzi utawala wa chama kimoja. Alisisitiza mambo mengi kuanzia masuala ya uchumi, siasa na dini. Nyerere alitoa hotuba mbalimbali katika mikutano ya ndani na nje ya nchi wakati wa uongozi wake na hata baada ya kustaafu. Nchi yake ilipata uhuru bila kumwaga damu, jambo linalosifiwa kama mmoja wa viongozi waliokuwa wana imani ya kijamaa. Mtazamo wa Mwalimu Nyerere juu ya dhana ya maendeleo ni maendeleo katika uhuru na utu, maendeleo katika usawa na haki. Maendeleo, uhuru na usawa ni dhana zilizotegemewa na kwa vyovyote vile haviwezi kutenganishwa kamwe. Maendeleo katika mifumo ya kikabila na kibepari ni maendeleo ya kulazimishwa, ina maendeleo ya wachache kwa gharama ya uhuru na maendeleo ya wengi. Apumzike kwa amani hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi na mkombozi wa taifa la Tanzania. Hivi leo taifa limetawaliwa na amani kutokana na misingi yako bora na juhudi zako maridhawa, kwa kulinganisha na sifa ambazo nimezieleza hapo. Makala hii fupi imeandaliwa na mwandishi Happy Clet na kusomwa nami Emmanuel Chazi. Hii ni UhondoTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti kwa kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri. Maadhimisho mema ya kumbukizi ya kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Heri ya Nyerere Day ya.